Mtu wa udongo ni wa udongo. Mtu anayezungumzia wa udongo ni Adamu. Adamu ni wa udongo, maana yake anabaki udongo. Lakini wa pili ni wa roho, wa mbinguni, ni wa rohoni. Yeye atakuwa tu wa rohoni. Kwa hiyo Adamu hakuwa na mchakato, ndio maana maisha yalikuwa magumu kwake. Adamu alijikuta amezaliwa tu duniani, halina baba, halina mama, liko tu duniani linatembea. Mimi ni Adamu. Unaonaje huo? Azaliwe siku hizi mtu atokee tu, vipi? Una baba? Sina baba. Mama? Sina. Nini? Nilitoka tu, nilitoka la udongo. Kwa hiyo Adamu hakuwa na mchakato, alijikuta tu. Alafu alipojikuta na mke wake alipokuja, kafumba kafumbua, hii kilembo hiki hapa tayari, wewe nakupa jina. Unaionaje hiyo? Nakupa jina kuanzia leo ni mke wangu, na hawa naye anasema ni mume wangu. Tuanze maisha. Ana mchakato.